Well, ni ukweli usiopingika kwamba hakuna kitu kizuri ama jambo zuri kama kukutana ama kuonana kwa mara nyingine tena na mtu ambaye ulihasi kumwona kwa muda mrefu ama ulimmisi. Na hata kama si muda mrefu, lakini kuna ile hali fulani hivi umemzoea mtu alafu baadaye mkaja mkaachana kwa sababu mbili tatu ambazo zitawafanya msiwe pamoja, aidha shule, kuhamishwa kikazi na kadhalika, especially yule mtu wa karibu kabisa na wewe, aidha mama, baba, ndugu wadogo zako, mume ama mpenzi. Inakuwaga wakati mgumu sana, lakini pale mnapokutana tena kwa mara nyingine inakuwa ni furaha humo ndani, na hiyo siku mnaweza msilale kabisa. Ni story tu za uongo na kweli, kufurahi pamoja na ishu nyingine kama hizo. Na ndo kitu ambacho anakifeel sasa hivi Paula P Funk Majani ama Paula Kajala. Unafahamu location yake Kajala sasa hivi inasoma Istanbul, Uturuki. Siku ya jana aliweza kuposti picha mbalimbali akiwa kwenye ndege, yeye na Haji Manara wakielekea kule Uturuki. Yani kama nilivyokueleza kwamba Manara ni mmoja wapo ambaye na yeye nowadays atakuwa na safari za mara kwa mara kule Uturuki, kwa sababu mnamo mwezi wa 11 mtoto wake wa kwanza kabisa, binti yake mwenye umri wa miaka 10 na ngapi, 18, 19 hivi, naye alimpeleka chuo huko huko Uturuki. Taarifa zilivyoanza kuzagaa kipindi kile, watu hawakujua kama Uturuki anaenda kusoma na Paula. Bana, kumbe ameenda kusoma chuo kimoja na Paula na wanaishi pamoja. Of course kama ni hostel ama ni vyumba ambavyo wamepanga, ila wanaishi pamoja wawili hawa, na ndio maana hata katika safari ya jana Kajala aliposti picha akiwa kwenye ndege na Manara, lakini pia hata Manara aliposti picha akiwa kwenye ndege pamoja na Kajala. Na hata walipofika kule, kuna baadhi ya clip inamuonyesha Kajala pamoja na Manara wakishuka katika private car ama ni taxi ile, yes, kutoka airport mpaka sehemu ambayo wameweza kukutana na Paula pamoja na huyo Hamida. Yes, mtoto wa Manara anaitwa Hamida. Kwa hiyo ni furaha sana, na nikasema hatuwezi kujua, labda sheria za chuoni kule zinawataka wazazi waende ili kukamilisha mambo fulani ili waweze kuwachukua watoto, ama zinataka waende wazazi kuwachukua watoto katika kipindi hiki cha sikukuu. Maana maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli kwamba kipindi hiki hao ambao wameenda kusoma huko abroad na maana hawarudi ama ni vipi? Kwa sababu huku Tanzania vyuo vyote vimefungwa na hata shule zote za msingi sekondari zimefungwa. Wao ni vipi? Of course mitaala inabadilika, pengine wao kuna kalikizo ka holiday sawa, lakini si muda mrefu, ama si kwamba wanapaswa kurudi ni mpaka ile likizo ndefu kidogo ya kumaliza muhula ama ni vipi. Lakini kusema sasa hivi wamaliza muhula, hapana, kwa sababu wameanza chuo miezi michache tu iliyopita. Kwa hiyo Kajala yuko na mtoto wake kule, kuna video nyingi sana, kuna video kadha wa kadha ambazo amekuwa akiziposti Paula kideka kwa mama yake. Ona ni raha sana ise. Wewe amefikiria sana kwamba hii sikukuu jamani, mtoto wangu akale peke yake na mimi huku Bongo sasa nibaki nafanya nini na nani pengine anayeniweka. Kwa sababu unapozungumzia mahusiano ni muda mrefu tangu achane na Harmonize Kajala, hatujamuona akiingia kwenye mahusiano kwamba yuko na mwanaume ambaye anamkeep busy mpaka kuweza kuspend naye for this whole day. Labda angemkeep busy hivyo yani mpaka asiende kwa Paula, lakini ameona ni vema aweze kwenda kwa mtoto wake na kufurahia naye kipindi hiki cha sikukuu, japo hatujui kama wanaweza wakarudi wote ama yeye ndo atakaa kule kwa muda huo mpaka sikukuu iishe ama ni vipi. Lakini kama unavyofahamu inakuwaga ni jambo jema zaidi katika sikukuu hizi, na watu wengi sana huwa wanazitumia kukaa karibu na familia zao, maana safari kila siku zipo. Mpaka juzi tu hapa kiserikali imetoa onyo kwa yale mabasi ambayo yataongeza nauli eti kisa tu ni kipindi ambacho watu wengi sana wanasafiri. And of course hiki kipindi mara nyingi sana mabasi huwa wanaongeza sana nauli. Kwa hiyo this year wamepiga marufuku kwamba nauli baki ile ile ambayo ilipangwa na LATRA, hakuna kuongeza eti kwa sababu tu ni kipindi ambacho watu wengi sana wanasafiri. Sasa watu wengi sana wanaondoka makwao na wapi kwa ajili ya kufurahia ama kusherehekea hizi sikukuu pamoja, especially Christmas na mwaka mpya. Inakuwa ni furaha sana kufunga na kuanza mwaka mkiwa pamoja, lakini kusherehekea Christmas pia mkiwa pamoja. Sasa kuna wale wengine wameganda tu hapo walipo, kama ni bongo bongo tu, unajifanya tu kutuma viela huko kijijini kwamba mama kufanya hiki, hela yenyewe usikute hata haitoshi. Hata wewe kwa mfano ungebaki na hiyo pesa ambayo umemtumia mama.
Kabisa, unaona kabisa haitoshi. Mtumie 20,000, elfu ngapi sana nunue nini, aache nini, na atakula na nani, ama atafurahia na nani? Either si mama, maybe mama yako yuko Dar es Salaam ama nini, kule kuna ndugu zako tu wengine, bibi, babu na kadhalika, lakini ni vema ukaenda wewe mwenyewe. Kuna vitu ambavyo utavichukua vingi sana kutoka navyo huku Dar. Unajua huku Dar vitu ni cheap eh? Kupeleka kule na kufurahia zaidi pale kuliko kutuma tu pesa. Ujui mwenzako siku hiyo atamkaje, hujui atakula nini kutokana na kiasi ambacho umemtumia. Kwa mara nyingi sana ni vema tukaenda kule na kufurahi na familia yako, ndugu jamaa, na marafiki, ndugu kabisa wale wa karibu na familia, ukoo nini, inakuwa inapendeza. Ndio maana Paula ama Kajala ameona ni vema naye, ni Christmas yake ya kwanza naweza nikasema anasherehekea peke yake, kwa sababu huu ni mwaka wa kwanza tangu Paula aweze kuondoka. Sio mwaka umefika, hapana. Yaani tuseme ni Christmas ya kwanza Paula hayuko karibu na mama yake. Na sasa hivi wanaelekea kuzoea ama wanazoeazoea, kwa sababu kipindi kile mpaka unajiuliza kwamba hivi Paula kweli ataweza kuishi mbali na mama ikiwa miaka yote hiyo 10 na ngapi sijui ameweza kuishi karibu naye. Unajua kusoma da to da ni very simple, kwamba dakika 2 tu hata ukikohoa mama anaweza kaja, kwa sababu Paula alikuwa anasoma tusime. Kwa ni dakika 2 tu angeweza kufika pale Tabata na kadhalika kumsalimia mtoto hivyo na kurudi zake nyumbani. Lakini tofauti na huku abroad, japokuwa hakuna kitu kinachoshindikana pia. Teknolojia ime expand sana, ndege ndo kama hizo, dakika 2 tu tayari uko zako Uturuki, shida tu nauli. Na sio siku zote ambazo unaweza ukamtembelea mtoto, unafahamu kuna kipindi maalum kabisa. Kwa hiyo Manara pamoja na Kajala wameenda kuwasabahi watoto wao. Ngoja tuangalie siku mbili hizi tatu, kwa sababu Christmas ni Jumamosi. Kwa huenda wanaweza wakarudi na watoto wao ama wakakaa wao mpaka kipindi hiko, kwa sababu eti sikukuu hii wewe ukae huku na mtoto akae kule, ujue hata anakula nini, anafurahia vipi, kidogo inakuwa na wakati mgumu, especially wazazi ambao wamezoea kukaa na watoto wao ama kujumuika na familia zao. Na unapomzungumzia Kajala, familia yake, rafiki yake wa karibu sana ni Paula. Kwa hiyo hata pilau nahisi lisingepitika vizuri, soda nini, bila kuwa karibu na Paula. Ndio maana hata hapo kwenye video anaonekana wakifurahi kweli. Paula alimisi mama yake, amemhagi hivyo, amemkumbatia ni kama ni mtoto mdogo. Pengine pale kwenye hiyo video nyingine namsikia Kajala akimchokoza mtoto wake, Paula akimwambia hizo nywele nini. Paula anasema nimejisuka mwenyewe, sina tafadhali mama umekuja. Kwa vitu vingi sana alikuwa anavimisi kwa mama yake, kwamba amekuja basi anaweza kamaliza hamu zake zote na deko lake lote kwa mama. Akiondoka sasa ndipo machozi yataanza tena. Hehe, jamani, kipindi kinakuwaga kigumu sana hiki. By the way, hivyo ndivyo ilivyo na ni jambo la kupendeza kweli kweli. Je, wewe katika sikukuu hizi umefanya kipi kwa mama yako, baba yako, ndugu zako, na wale ambao wanakuhitaji sana, umefanya kitu gani? Ama ndo hivyo tena, hadi ukiona call zao simu unakata kabisa, ama unaweka pembeni, hutaki kupokea, kisa tu unajua ni kipindi cha sikukuu atahitaji hela. Bana we, embu fanya siku moja moja, sio mbali. Amini sio mbaya, na ukifanya hivyo baraka zinakuwa ni nyingi sana ukiwakumbuka wazazi, hasa katika kipindi hiki, kwamba na wao wakae wale wafurahi vizuri. Kibidi kama una nafasi basi nenda, hakuna ubaya wowote jamani. Anyway, mtazamo wako ni upi? Embu drop comment yako niambie. Lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.
Touch of Rich Star.